Haya, Ngure wa Mount Kenya kosangi jibu, Ngure wa Mount Kenya kosangi kitu ya kusema. Anasema hivi, na hii tweet imetoka kwa Twitter ambayo imetwitiwa na K24 TV. K24 TV si maoni yangu, ni K24 TV inasema hivi: watu wanapiga kelele ati rais ameweka Wakikuyu wengi kwa serikali yake, walikuwa wanataka tuende wapi? Rigathi Gachagua. Hiyo ni heading ya tweet. Bado sijafika kwa maneno ya Gachagua. Hiyo ni maneno yake, bado iko hapo, wamekweta hapo juu. K24 TV anasema Gachagua amesema hivi: watu wanapiga kelele ati rais ameweka Wakikuyu wengi kwa serikali yake, walikuwa wanataka tuende wapi? Rigathi Gachagua. Alafu sasa tweet yake ya chini ambao ni tamu sana, ndio imenipia ni analysis. Watu wanapiga kelele ati rais ameweka Wakikuyu wengi kwa serikali yake, walikuwa wanataka tuende wapi? Wakikuyu wamejaa KAMITI PRISON, kwanini hawasemi? Kwanini hawasemi tufunguliwe tuende nyumbani? Unasikia hapa juu anasema watu wanapiga kelele ati rais ameweka Wakikuyu wengi kwa serikali yake, walikuwa wanataka tuende wapi? Alafu akaongezea pale chini anasema Wakikuyu wamejaa KAMITI PRISON, kwanini hawasemi tufunguliwe tuende nyumbani? Akona point. Hata kama ni nonsense akona point. Ni ukweli Wakikuyu wako wengi chokora, kwa nini watu wasaidie hao chokora? Ukweli Wakikuyu wako wengi wizi, kwa nini wasaidie hao wizi pia wawache wizi? Wakikuyu pia wako wengi walevi, kwa nini wasaidie pia wawache ulevi? Wakikuyu pia wako wengi kwa prison, kwa nini pia wasaidie watoke kwa ile prison? Wakikuyu pia wako wengi kwa umaskini, kwa nini wasaidie pia waache hiyo umaskini? So vitu kama haya pia nasemekana, na vitu kama haya natengeneza, na pia vitu kama hizi pia lazima ajibu. Yeye pia ako na right ya kusema Wakikuyu wameandikwa wengi kwa kazi, hatukatai. Wewe ulikuwa unataka kuandikwe wapi? Na hao ndo walipiga kura, na hao ndo walikampeni, na hao ndo walitetea Ruto. Yes, ako na right. Watu waandikwe kazi wakuwe wengi. Nyinyi ndio ulienda opposite wakaenda ponde hii. Ni sawa. Mimi sioni maneno yake iko na kijeleli, anakajeli watu, lakini si mbaya. Ni maneno iko na point. Upande zote mbili iko na point. Ukweli, watu wanapiga kelele sana, yaani Wakikuyu wameandikwa kwa serikali ya Uhuru. Ni ukweli. Na upande mwingine pia anasema Wakikuyu wamejaa kwa KAMITI PRISON. Kwa nini wateti Wakikuyu wafunguliwe waende nyumbani? Hiyo pia ni point nyingine. Na point nyingine pia naongeza tena, Wakikuyu pia wako wengi maskini. Kwa nini hawatetei wawache umaskini? Pia point nyingine niko nayo, Wakikuyu pia wako wengi na ukabila. Kwa nini watu waombee waache?